Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema sana. Karibu katika kupata neno la uzima siku hii ya leo kutoka hapa Patakatifu TMI. Tuko hapa kuhakikisha tunakupa neno la uzima ambalo litaongeza upeo wako wa kiroho. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa neno la uzima ambalo litakuandaa kwa ajili ya uzima wako wa milele. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa neno la uzima ambalo litakusababisha uanze kupata faida ya kuwa na Mungu hapa duniani kwanza, na zaidi Yesu atakapokuja kila alichoahidi kipate. Sasa nilikufundisha dondoo takribani 6 naam 7. Kwa nini utoe zaka? Kwa nini utoe zaka? Sasa nikakuahidi, na kama ambavyo Mungu anataka tukiahidi tutekeleze, nitakupa faida zipatazo 5 za utoaji wa zaka. Faida 5 za utoaji wa zaka. Kwa hiyo kabla sijakupa faida hizi 5, basi tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu mkuu, mwenye uweza wote, mwenye kumiliki vyote. Kwa ajili tu ya huyu ndugu ambaye anafuatilia habari hizi njema, Bwana, baraka zote za rohoni na za mwilini kwetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Faida ya kwanza, faida ya kwanza ya kumrudishia Bwana zaka. Unapomrudishia Bwana zaka, inakupa kibali. Tukio la kurudisha zaka na sadaka linakupa kibali kumjaribu Mungu kiuchumi. Mungu hajaribiwi, lakini kwa habari ya kitendo cha kutoa zaka, kutoa na sadaka, kinakufungulia, kinakupa uhalali wa kumjaribu Mungu kiuchumi. Katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 9 chini anamaliza sema, mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Kitendo cha kutokutoa zaka ni kitendo cha kukataa kumjaribu Bwana kiuchumi. Sasa nataka nikupe tu jambo moja hapa litakubariki sana. Jambo hili ni kwamba unamjaribuje Mungu kiuchumi? Inakupa uhalali wa kuweka malengo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana bila kuhofu kushindwa, bila kuhofu kufilisiwa, bila kuhofu kuibiwa, bila kuhofu kuhujumiwa, kwa maana kiasi kilichobaki ambacho nakitumia kumjaribu Bwana kimetolewa zaka, na kwa neno la Mungu linakipa kibali, linakipa nguvu hicho kiasi kuwekezwa popote na kuleta matokeo ambayo yatastawisha ufalme wa Mungu, lakini na wewe pia yatakubariki na familia yako na kanisa lako na maeneo mengine ambayo Mungu atakuelekeza ufanye. Hii ndio tunaita financial freedom, divine financial freedom, uhuru wa kiuchumi wa kiroho au uhuru wa kiuchumi kutoka kwa Mungu ambao itakusaidia kuwa na uhalali wa kupanga jambo lolote kubwa kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya familia yako na maisha yako. Kanisa lenye waumini, familia yenye waumini, muumini yoyote, mshiriki yoyote, mtumishi wa Mungu yoyote anayerudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, kisha haoni sababu ya kumjaribu Bwana kwa kuweka mambo makubwa, kwa kuandika malengo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, alafu analalamika kwamba mbona mambo yangu hayawi, huyo mtu amejitakia mwenyewe, wala Mungu hahusiki katika hilo tatizo. Hivyo basi, ikiwa unarudisha zaka na sadaka, faida namba 1, una uhalali wa kupanga mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Una uhalali, inakupa uhalali. Kwa Mungu amesema mkanijaribu. Hivyo Wanaompenda Mungu wanatimiza mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni kwamba umjaribu Bwana kwa kutoa zaka na sadaka, kisha weka mambo makubwa, weka vitu vikubwa bila kufikiri kushindwa, bila kufikiri kufilisika, bila kufikiri kuaibika. Hilo aibu itakayotoka kwa jambo utakalolipanga kwa ajili ya Bwana na lisiwe sio yako, ni aibu ya